Wazifuao nguo zao wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Heri ni baraka, wamebarikiwa wanaojifua nguo zao. Sasa unaweza kujiuliza, watu wote wanafua nguo, hapa anaongelea ufuaji wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wote sisi tunafua nguo kwa sabuni na maji, lakini hapa haongelei nguo hizi ulizozoea kufua, anaongelea roho yako, anaongelea maisha yako, anaongelea afya yako, anaongelea mwili wako. Anasema heri yake yeye anayefua nguo zake katika damu ya mwana kondoo. Yesu ndio Alfa na Yesu ndio Omega. Tunapofua nguo zetu, maisha yetu kwa damu ya Yesu, yeye ana uwezo wa kutuingiza kwenye milango ya uzima wa milele, milango ambayo unaiendea baada ya masaa machache. Maana milango iko mbele yako na unatakiwa uingie. Kuna mlango Januari, Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mlango huwezi kuingia na ukaushinda kama hujafua mavazi yako. Ndio watu wanasema Januari ngumu, wengine wanasema Januari mimi naona kama ni miezi miwili ilivyokuwa na ugumu, wanaona ndani ya Januari kama amesafiri miezi miwili. Na wengine hatujui milango ya mwakani inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko matakatifu yanatuambia ana heri yeye anayezifua nguo zake katika damu ya Yesu, maana milango ya mbinguni itakufungukia. Hautawaza juu ya Januari, hautawaza juu ya mwaka unaokuja. Milango ya mbingu inapofunguka mbele yako, kila kitu kitakwenda, maana si kwa akili zako wala si kwa uwezo wako, bali kwa neno la ushindi ambalo unalisikia usiku wa leo. Unapolipokea na kuliamini, milango yako ya uzima itakufungukia kwa jina la Yesu. Yesu alisema, kanisa ninalolijenga mimi, milango ya kuzimu haitalishinda. Hapa nasema heri wao wazifuao nguo zao katika damu ya Yesu, hao wataingia katika milango. Maanake iko milango, na Yesu aliitaja kwamba kuna milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu maanake kazi ya hiyo milango ni kumeza maisha ya watu, ni kukwamisha maisha ya watu, ni kuharibu mipango ya watu, ni kukwamisha ajenda za watu. Lakini sisi ambao Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hiyo milango ya kuzimu haitathubutu kukwamisha maisha yako, haitathubutu kusimama mbele yako, maana tunaenda na Mungu mwenye nguvu. Tunaenda naye ni Alfa tena na Omega. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Kama tunaenda na mwanzo tena ni mwisho, tuna uhakika tutafika mwisho, kwa sababu tunaenda naye sio mgeni, anaijua mwisho, anaujua mwanzo wetu, anatangaza mwisho. Tutafika tena Disemba kama siku ya leo, kwa sababu tunaenda na Mungu mwenye kuijua mwisho wa safari yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukitaka usipotee mahala, nenda na mwenyeji, si ndio kweli? Kwa mfano, hujawahi kufika Kigamboni au hujawahi kufika Tanga na unaelekezwa, ukishuka pale sijui unaingia hivi, unaingia unaona ni giza mbele yako, lakini mmoja anakuambia unaenda Tanga kwa mtu fulani namjua, twende tuambatane. Wewe huna tatizo tena la kuuliza, wewe unamfuata hatua zake, unafuata hatua zake, unafuata hatua zake, mwisho mnaingia pamoja. Kwa nini? Ninasafiri na mwenyeji. Sasa Mungu anatuambia yeye ndo mwanzo, yeye ni mwisho. Kwa hiyo mimi ninapojua mwakani, mwaka siujui ulivyo, sijui utakuwa na mambo gani, sijui utakuwa bluu au njano, lakini nitakuwa nyuma ya Yesu Kristo. Yeye atanitangulia mbele, yeye atapasua milima, yeye atapasua miamba, yeye atafukuza wachawi, yeye atafukuza mbwa mwitu, atanifikisha salama mwisho wa mwaka wangu. Sasa wengi hawajui siri hii. Mwaka unapoisha leo unamkuta gesi, nipiga picha, mwaka wake unakuwaje huyo mtu? Mwaka unaisha leo, usiku wa leo yuko kwenye viti virefu, piga picha, mwaka wake unakuwaje? Haleluya kanisa. Twende mstari wa 15. Ufunuo 22:15. Hapo hapo tuliposoma. Angalia mstari wa 15 unaposema.
Anasema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na wao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake sisi tunapokusanyika hapa tuko ndani ya safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio safina yetu ya leo. Nuhu alikusanyika ndani ya safina na familia yake na wanyama na baadhi ya viumbe ambavyo Mungu alitaka viingie. Gharika ilipotokea, Nuhu na wote waliokaa ndani ya safina hakuathirika hata mmoja, mpaka gharika ilipoisha wakatoka salama ndani ya safina, kwa sababu walikaa ndani ya safina. Sasa mimi na wewe hapa tupo ndani ya safina, na Mungu anatuambia huko nje, na manake nje ya kanisa, nje ya uwepo wa Mungu kuna wachawi, kuna mbwa mwitu, kuna waabudu sanamu, kuna wazinzi. Nje ya uokovu, nje ya neema hii, nje ya ndani ya Kristo, nje ya Kristo kuna wachawi. Sasa ili niwe salama, lazima nikae ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu usipokaa ndani ya Yesu Kristo, wenzako wamejipanga kwa ajili ya Januari, wamejipanga ili kuyaharibu maisha yako. Lakini unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, hao walioko nje hawakuhusu, hata wapange mipango yako hawaihusu, hata waweke ajenda zako hawayahusu, kwa sababu wewe na familia yako tuko ndani ya safina. Watatuona tunaelea, watatuona tunaelea, watatuona tunaelea, watatuona tunaelea, watatuona tunaelea mpaka tunafika Disemba kwa jina la Yesu. Mungu akufanye uwe ndani ya safina, kwa kuwa usiku wa leo unaanza na Bwana na Mungu akuweke ndani ya safina. Maana wakati wa Nuhu walimdharau wakati anajenga safina, kama wewe walivyokudharau. Unaenda kanisani, wewe ndio umepita na wakati. Wenzako kimenoga huko, wenzako kimeumana huko. Na Nuhu alimdharau hivyo hivyo, anajenga safina alimdharau. Lakini angalia mstari wa 15, anasema huko nje, yani nje ya Yesu sio salama. Mwambie mwenzako nje ya Yesu sio salama. Mwambie ukiwa nje ya Yesu hauko salama. Hata kama una cheo, hata kama una fedha, nje ya Yesu sio salama. Ndo anasema huko nje wako mbwa. Huko nje kuna mbwa. Mbwa, angalia tabia ya mbwa. Wangapi wanajua tabia ya mbwa? Mbwa anaweza akajifanya rafiki na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani rafiki mkia anatingisha hivi, anakulambalamba miguu, lakini ni mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nje ya Yesu kuna wanaojifanya kwamba ni marafiki, lakini ndani wanakuwazia mabaya. Kuna wanaojifanya kwamba wanakupenda, lakini ndani wanakuwazia mabaya. Sisi tulio ndani ya Yesu huku hatujifanyi. Kama ninakuchekea, na kuchekea kutoka ndani, maana aliye ndani yangu ni Yesu Kristo wa upendo. Hakuna upendo nje ya Yesu Kristo. Atakuchekea, atakutingisha mkia, lakini ndani anasema ole wako, ole wako, utakosea wapi nikumalize. Ndio maana anasema nje kuna mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha ya kuigiza huko nje. Mimi ninafanya huduma, ninaweza kukaa ndani ya safina, kaa ndani ya Yesu ili uelee pamoja na Yesu. Nuhu akaambiwa na Bwana, tengeneza safina, kusanya familia, ingiza, waite, hubiri. Akahubiri miaka 400, hakuna aliyemwamini. Anamwambia jamani, sio salama huko nje, salama iko ndani ya kanisa. Wapi? Wanyama wenye ambao tunaona leo hawana utashi walisikia sauti ya Nuhu wakaongozana wawili wawili. Yaani angalia, binadamu ambaye tunasema na akili, Nuhu anawaita hawakusikia, lakini ndege wa angani walisikia sauti ya Nuhu wakakimbia ndani ya safina. Wanyama wa porini walisikia sauti ya Nuhu wakakimbia ndani ya safina. Alafu baadaye mvua inaanza kunyesha, wanamwambia Nuhu, tufungulie milango, Nuhu tunaangamia. Na mimi nakuambia umekimbilia mahala sahihi, umeingia mahala sahihi. Gharika litakapotokea, wewe Mungu atakuhifadhi. Mabaya yatakapotokea, wewe Mungu atakuhifadhi. Sema, Bwana Yesu, nimekimbilia kwako, unihifadhi Mabaya yote ya 2023, maana sijui yaliyo mbele yangu, lakini nachojua nimemaliza mwaka pamoja na wewe na ninaanza mwaka pamoja na wewe. Wewe utanihifadhi kwa jina la Yesu. Mungu akuhifadhi na familia yako. Kwa sababu umeacha yote, umekuja kwake. Mungu akuhifadhi. Na mambo ya Mungu niwaambie, tunaongeaga hivyo hivyo, lakini ni kweli naamini. Hakuna sauti utaisikia inatisha, imejaa kishindo, utasema hii ndio ya Mungu. Mungu anatumia vidhaifu, tunaongea hivyo hivyo. Wewe liamini neno la Mungu, itakuwa kwako 2023, Mungu atakuhifadhi. Kwa sababu Mungu anasema nje yangu, nje ya kanisa kuna mbwa, kuna wauaji. Hawakuui kiroho, wanaua ndoto zako, wanaua mafanikio yako. Lakini nakuambia kwa jina la Yesu, atakaye thubutu mwaka ujao kusimama mbele yako atapigwa kwa njia moja, atakuja kwa njia moja, atatawanya kwa njia saba, atapigwa na Mungu aliye hai. Huwezi ukaanza na mwanzo alafu usifike kwa omega. Kila anayeanza na mwanzo lazima afike na omega. Anasema mimi ni Alfa tena na Omega. Yaani ukishaanza naye mwisho umeshauona. Yaani sawa na mbunge mmoja akasema hivi, ukipata nafasi CCM wakakupitisha kule kamati kuu kwamba wewe ndio mgombea wetu wa rais, basi wewe nchi ushachukua. Kwa nini? Maana yake hakuna mwingine. Wakaangalia wakasema hakuna mwingine anayeweza kutukwamisha. Na sisi sio CCM. Unapoanza safari yako na Yesu Kristo, hakuna pepo litakalosimama mbele yako, hakuna jini litakalosimama mbele yako, hakuna mchawi atakayesimama mbele yako. Utafika mwisho wa safari yako. Hakuna anayeweza kusimama mbele, hata kama ni gwiji namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele kidogo, andiko lingine, kitabu kile cha Waibrania, Waibrania 13 mstari wa 5 mpaka wa 9. Waibrania 13 mstari wa 5 mpaka wa 9. Wenye Biblia tufungue hapo. Kitabu cha Waibrania 13 mstari wa 5 mpaka wa 9. Anasema hivi, tumefika hapo eh? Anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema. Naomba vyombo weka vizuri, naona kama tunatumia tu base, Twitter hazifanyi kazi. Maana yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata tasubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Tuseme wote, sitaogopa. Angalia anavyosema, usiwe na tabia ya kupenda fedha, kwa sababu Biblia inasema shina la mabaya yote ni watu kuipenda fedha. Kwa hiyo hapa nitakueleza vizuri. Anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata twasubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Kwa hiyo mtu anaweza kaweka upendo wake mwingi kwenye fedha, na ndio wanadamu wengi wamekwama hapo. Anaweka upendo wake mwingi kwenye fedha. Kumbe unatakiwa umpende Mungu, umpende Yesu, ili Yesu akuletee fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozipenda fedha, fedha zitakupotosha. Fedha haziwezi kuleta unayehitaji. Ndio maana anasema mimi nimesema sitakuacha kabisa.
Kwa hiyo wewe unapoweka upendo wako kwa Mungu, yeye hata kuacha katika mahitaji yako. Maana yake una mahitaji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na fedha, kuna vingine fedha inaweza isifanye kazi kabisa. Haleluya kanisa. Wako wenye fedha wameshindwa kununua uzima. Wako wenye fedha wameshindwa kununua upendo. Wako wenye fedha wameshindwa kununua amani. Jamani, kuna duka la amani, kuna duka la upendo. Una hela unaweza kusema jamani, muuza duka naomba niuzie upendo. Hakuna. Kwa fedha si ya kuipenda. Wewe mpende Mungu, yeye ataleta amani, yeye ataleta furaha, yeye ataleta upendo, yeye ataleta fedha, yeye ataleta kila unachokitaka. Kwa kuwa hujaweka upendo wako kwenye fedha, bali umeweka kwa Mungu, Mungu ataleta vyote. Ndio alimwambia Suleiman, akamwambia, nimekujilia usiku huu, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Niombe chochote nami nitakupa. Kama wewe ungeomba nini? Mabenki yote ya dunia yao ya kwako. Maana yake upendo wa watu wengi upo kwenye hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaacha kumpenda mwenye hela, wanaipenda hela. Yaani wewe unaacha kumpenda Mungu, unanipenda mimi mtumishi wake. Mungu ni upendo na Mungu ndo vyote ndani ya yote. Kwa hiyo unapojaza upendo wako kwenye hela, kuna vitu utavikosa. Ndio leo unakuta mtu ana hela sawa, lakini amani hana. Ana hela sawa, lakini ndoa haina furaha, haina upendo. Ana hela sawa, lakini hana upendo, upendo haupo kwenye familia yake. Ameshindwa kununua upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaposema msipende fedha, si kwamba hataki tuwe na hela, si kwamba hataki tumiliki hela. Anajua una mahitaji na unahitaji hela. Anataka umpende yeye, yeye ndo mwenye hela. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Unapompenda Bwana atakuletea fedha, atakuletea dhahabu, atakuletea amani, atakuletea upendo, atakuletea na furaha. Utakuwa na furaha mwaka mzima, utajazwa kicheko, na Mungu akujalie hayo kwa jina la Yesu. Uwe na mwaka wa furaha, uwe na mwaka wa kicheko katika jina la Yesu. Kwa sababu naweza nikawa na hela alafu hakuna furaha, watu wanakung'onga vibaya. Una hela zako lakini ukipita watu wanakuongelea vibaya. Naona huyo yeye ana hela lakini kaua ndugu yake. Hata kama hujaua wanakupachika tu. Kaua ndugu zake wote ndo awe na hela. Unamwona huyu yeye fisadi huyu ndo ameifilisi nchi. Una amani gani? Unatembea unabidi kama ni gari uweke tinted ili watu wasijue ni nani anapita hapo. Maana ukipita gari vioo viko wazi, wanajua fisadi hilo linapita. Lakini kama ukimpenda Mungu, hatuweki tinted magari yetu, maana tunajua kama nina gari nimelimiliki katika Bwana, kama nina hela nimezimiliki pamoja na Bwana, sitaweka tinted. Ninaendesha mchana kweupe, kila mmoja ananiona, wanasema angalia mtumishi wa Mungu yule anapita pale, angalia mlokole yule anapita pale, angalia mshirika wa kanisa la Mabati yule anapita pale. Hawana shida na wewe, hawana kinyongo na wewe. Mungu akujalie amani kwa jina la Yesu. Unapita watu wana amani na wewe, wanakusema vizuri. Sema naona aliyepita ni mshirika wa kanisa la Mabati pale. Safi kabisa, huna haja ya tinted. Usifikiri watu wanaweka tinted wanapenda. Wengine wanajua watu wanawasema vibaya. Na wengine wamepata magari kwa kudhulumu. Kwa hiyo anajua mitaa hii ndo niliyodhulumu, pandisha kioo. Mwingine akae hata mbele, siti yake ni ya katikati, anajua wasije wakanirukia hata dirishani. Lakini angalia, kwa nini hela nayo imeshindwa kumpa upendo, imeshindwa kumpa furaha. Kwa hiyo hapa anaposema msipende fedha, Mungu anamaanisha elekeza upendo wake kwako.
Wewe mpende yeye. Yeye anajua unahitaji fedha. Unapompenda Mungu, yeye anajua unahitaji dhahabu, unahitaji gari, unahitaji kupeleka watoto shule. Anajua unahitaji kuvaa, anajua una mahitaji. Atakupa kwa sababu moyo wako unampenda. Hata anapokupa haubadiliki, unaendelea kumpenda, unaendelea kumwinua, unaendelea kumtukuza, unaendelea kumwomba. Furaha ya Mungu iambatane na moyo wako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni maombi yangu usiku wa leo, furaha ya Bwana iambatane na moyo wako. Mwaka unaoanza baada ya masaa machache uwe ni mwaka wa neema, uone neema za Mungu zikimiminika kwenye maisha yako. Haleluya kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile kitakuwa cha mwisho, tuingie kwenye maombi. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mwanzo 3:17 mpaka 19. Kitabu cha Mwanzo, mwambie jirani yako usisinzie, mwaka ukukute huko macho. Sidhani kama yupo anayesinzia. Utakuwa na matatizo ya mwaka wewe. Yesu ayachukue kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Tumefika hapo eh? Mwanzo 3:17, neno la Mungu linasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nataka nikwambie andiko hili? Unaweza kuona mbona hili andiko si mahala pake. Mungu anataka kufundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika safari yako ya maisha ambayo baada ya muda mfupi tunaanza mwaka mpya na tuna safari ya miezi 12, masikio yako, kinywa chako kimwelekee sana Bwana. Sikia sana kutoka kwa Mungu kuliko kwa wanadamu. Ukisikiliza sana ya wanadamu, wanadamu watakupoteza. Hapa Adamu alianza safari ya maisha ya ndoa. Mungu akamuumba Adamu, akamuumba na mke wake ili waanze safari kama mimi na wewe tulivyo safari. Lakini kitu ambacho Adamu alikosea, alimsikiliza mke wake. Si kwamba siwaambii wanaume walioko hapa usimsikilize mke wako. Mke wako ni kile kitu cha karibu sana na wewe. Inaweza kawa ndio elimu yako, inaweza kawa ni akili zako, inaweza kawa ni rafiki yako, lakini anaweza kawa ni mume wako au mke wako. Mungu alimwambia Adamu, nakupa mke na kuweka kwenye bustani. Iko safari ya maisha, unatakiwa ili ufanikiwe, ili ufike kule unakotakiwa ufike kwa mafanikio makubwa, nisikilize mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu lazima tujifunze, watoto wa Mungu, kumsikia Mungu moja kwa moja. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa, wameshindwa kutimiza maono yao kwa sababu ya kuwasikiliza watu wengine. Na watu wengine wasizani kwamba kile anachokuja kumwambia asichunguze kimetoka wapi. Angalia mambo ambayo Adamu aliyasikia kwa mke wake, angefanya utafiti yametoka wapi, Angegundua kwamba ushauri huu umetoka kwa shetani, asingemsikiliza mke wake, angemkatalia. Lakini kwa kuwa hakuchunguza, kumbe ule ushauri ulitoka kwa shetani, na shetani aliona wivu. Hawa kwa nini wameanza na Mungu watafika mbali? Akapeleka umbea, akapeleka unafiki, akapeleka ubaya, akawatenganisha na Mungu. Wakajikuta wametengana na Mungu na wanapokea laana, wakati Mungu hakukusudia hayo. Mungu alipowaambia wakae kwenye bustani ya Eden, alikusudia mema mbele yao. Lakini Adamu akamsikiliza mke wake, asijue kwamba haya anayeniambia yametoka kwa shetani, na yeye akayapokea akayafanya na kuamuru kwa jina la Yesu. Mwaka 2023 kila mshauri atakayekuja, Mungu akusaidie kumfanyia utafiti. Wengine wanakuja ili kuua ndoto zako, wengine watakuja ili kukwamisha mipango yako. Kila atakayekuja, Roho Mtakatifu akushuhudie, huyu usimsikilize, huyu usimsikilize, nisikilize mimi. Songa mbele mwanangu, songa mbele mwanangu, acha kusikiliza ushauri wa watu wabaya waliotoka kwa mashetani. Maana ushauri aliyosikia Adamu, yeye alijua ni mke wake, kumbe nyuma ya mke wake kulikuwa na nyoka. Wewe unaweza kujua huyu ni rafiki yangu, anakuja anamwambia, rafiki, nimesikia mnataka kujenga. Mnajengaje saa hizi? Mna shilingi ngapi kwanza? Tunataka tu ifike kwenye linta hapo, hela yetu itakapoishia hapo. Hiyo hela tukafanyie biashara. Kuna biashara super uko upo, anakuambia upo. Kuna biashara super saa hizi tunachukua vitenge hapa tunapeleka Kongo tu hapo, tunapeleka mahala fulani, vinatoka vibaya. We wewe unataka kuweka nyumba kwa we kiwanja unacho, basi twende. Unamsikiliza, unaenda kumshauri na mume wako, bwana, nimekutana na yule rafiki yangu, yaani amenipa mchongo huu. Kumbe mwenzako amepiga hesabu, yeye hata kiwanja hana, alafu anasikia wewe unataka kujenga, anaamua kuja kwa hila, anakuingiza kwenye mkenge. Watu kama hawa 2023 tunawakemea kwa jina la Yesu. Watakapokuja kwa njia moja, Mungu awatawanye kwa njia saba katika jina la Yesu. Kama watakujia kwa njia moja, Mungu awatawanye kwa njia saba. Maana ni watu ambao nyuma yao wana roho ya nyoka, waliosababisha ndoa ya Adamu na Hawa iwe chungu. Mungu hakukusudia mtese Adamu kama alivyokusudia, hajakusudia kukutesa wewe. Wako wanaokutesa kama kule mwanzo tulikotoka, kwamba nje ya Yesu kuna mbwa, kuna wauaji. Hao ndio wanatamani kuona unalia mwaka hadi mwaka, unaomboleza mwaka hadi mwaka. Yaani yeye raha yake kuona, yani mwaka huu bora hata umeisha. Anakuja, kwa nini unasema hivyo? Huu mwaka ulikuwa mgumu kwangu. Moyoni anasema yes, tumemkomesha na mwakani hivyo hivyo. Anakuja tena anapanga mipango yake, anaseti, anakuzingira, unajikuta unashika hili linatokea pale, unaanzisha hili linakufa pale, na kuamuru kwa jina la Yesu, kila atakayesimama mbele yako Mungu amtawanye. Watakaotaka kukupoteza Mungu awapoteze wao katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, walionipoteza 2022 hawatanipoteza tena, maana leo niko nyumbani mwako, ninaanza mwaka na Alfa na Omega. Ninaamini 2023 nitamaliza na Omega na Mungu na Yesu, sitapotea katika jina la Yesu. Kazi yangu haitapotea katika jina la Yesu. Uchumi wangu hautapotea katika jina la Yesu. Kwa nini amefanya na hiki? Waumie zaidi, Mungu azidishe vingine. Kwa nini? Siri yako wewe, umeanza mwaka pamoja na Alfa, utamaliza pamoja na Omega. Kazi yako utaianza pamoja na Alfa na utaimaliza pamoja na Omega katika jina la Yesu. Haleluya kanisa. Ninatamani nimalize na Zaburi hii ya 127. Zaburi ya 127.
Mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na wa pili. Wenye Biblia wote tumefika hapa. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na wa pili. Tumefika eh? Tusome wote hapo kwa ushindi. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye anakesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu. Yeye, turudie tena hapo, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Mungu asipofanya kazi na mtu, yeye anayefanya hiyo kazi, Biblia inasema anafanya kazi ya bure. Sijui kama unanielewa. Wanasema hivi, usimwage mchele kwenye kuku wengi, si ndio? Sasa kumbuka tulikotoka. Huko nje wako akina nani? Wako mbwa na wengine wauaji na wengine wachawi na wengine wazinzi na wengine waongo. Kwa hiyo unapoenda huko nje, nenda na Bwana. Unapoenda kwenye biashara zako, nenda na Bwana. Anasema Bwana asipoijenga nyumba, anaijenga anafanya kazi ya bure. Nyumba hiyo ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema mwili wako ndio nyumba yako. Sasa Mungu asipokuwa na wewe katika huo mwili wako, wewe mwenyewe unafanya kazi ya bure. Kwa nini? Kwa sababu utapambana kutafuta hela, wenzako wanakuja wanafinya huo mwili, unaugua, unachukua vile vihela vyote unapeleka kwa dokta. Unaona eh? Unapambana kutafuta hela, wanakuja wanafinya katoto kako kanaugua, vile vihela ulivyokusanya vyote unaenda kumtibia mtoto. Unaona eh? Kwa sababu Bwana hajengi hiyo nyumba. Kwa hiyo unapojenga nyumba yako, unapofanya kazi yako, unapofanya biashara yako, unapopanga mipango yako, unapopanga maono yako, panga pamoja na Bwana. Wanapokuja kutaka kufinya katoto kako, wanakuta mkono wa Bwana uko pale. Unamwambia wewe, unaenda wapi? Unaenda wapi? Anasema ngoja tukafinye kazi yake. Anakuta mkono wa Bwana uko pale. Unamwambia wewe, unataka kufanya nini? Ngoja tukafinye kwa njia ya ajali. Wanatega ajali, wanamaliza kutega, Bwana anakuja anapiga kile kiajali. Wanasema ngoja, wanashangaa, wanahangaika na wewe, wewe unapasua, wewe unapasua, wewe unaenda, unaenda, unaenda. Mungu akusaidie kila utakalolifanya, fanya pamoja na Bwana, fanya pamoja na Bwana, kafanye pamoja na Bwana katika jina la Yesu. Ndio maana anasema asipoijenga anafanya kazi bure. Unaamka mapema na kukawia kwenda kulala, lakini anasema kwa wale wanaompenda, kwa wale awapendao anawapa usingizi. Maana yake nini? Usingizi ni amani. Mtu hata kama ana mashaka mashaka, anapopata usingizi anasahau mashaka yote, anasahau tabu zote. Atakapokurupuka ndo nafsi namkumbusha, unajua kama unadaiwa na benki, unajua kama fulani ana ugomvi na wewe, lakini tunapolala ni amani. Mungu akakupe amani mwaka 2023, akakupe amani, akakupe amani, akakupe furaha, akakupe kicheko katika jina la Yesu. Anasema yeye huwapa wapenzi wake usingizi, anatupa amani. Tunatembea tuna amani. Hata kama nina 10,000 ni zaidi ya mwenye milioni, maana nina amani tele, nina amani tele, nina amani tele. Wako Kaa ametulia, una amani kwa sababu kile ulichokitarajia umekipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kilichotarajiwa kikikawia, moyo unaugua. Moyo ukiugua huwezi kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti mmoja akaniambia, mchungaji, kitu kimoja kinanitesa. Kama Mungu atanitoa hapa, sitamwacha huyo Mungu. Kinanitesa. Huu ni mwaka wa 4, nimekwama mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mchungaji, ninafanya kwa bidii, ninapambana kwa bidii, lakini nimekwama mahala fulani, sielewi nifanyeje. Nikamwambia, simama na Mungu wako, simama na huyu Yesu ninayemhubiri, yeye huwa hashindwi. Akalichukua lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati nzuri tulikuwa tumetangaza maombi ya siku 21. Nikamwambia simama hapa, wengi wametendewa hapa, usione mabati haya, tuna Mungu aliye hai. Akasema ngoja nijaribu. Akaanza akasema, na japo ninanyonyesha lakini ninafunga. Akamwambia safi, imani kama hiyo ndio imani ya kishujaa. Akaingia kwenye mfungo. Namwambia wakati wote wa maombi ng'ang'ania hilo hilo. Nikampa maandiko ya kutosha, nikampa andiko la yule hakimu aliyesumbuliwa na yule mama ambaye alikuwa na kesi. Kila siku anaenda mpaka hakimu anasema, japo sijali watu, huyu mama anavyonikera nitampa haki yake. Nikamwambia simama na hilo, kila siku msumbue Mungu juu ya hilo, kila siku omba juu ya hilo. Tumeanza wiki ya kwanza, wiki ya pili amekuja amebeba michele yake, anasema mchungaji, kumbe kweli haya mambo yanawezekana, nilikuwa sijui mchungaji, ni kweli nimemwona Mungu, nimemwona Mungu. Mungu akakutokea na wewe. Kuna mambo hauamini kama yanaweza kutokea kwako usiku wa leo. Mungu aanze kutenda kwako, Mungu aanze kufanya kwako, Mungu aanze kufanya kwako, Mungu akakutokee, Mungu akakutokee, Mungu akakutokee katika jina la Yesu. Maana kuna vitu vingine tukihubiri unaona kama uongo kwa sababu ya maisha uliyopitia. Unasema huyu anasema tu hivi, analijua la kwangu. Biblia inasema hivi, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Wewe kwa kuwa una mwili, Mungu ni wa kwako. Na anamaliza kwa kusema hakuna neno gumu asiloliweza. Unaloliona wewe gumu, kwake ni jepesi kabisa. Unaloliona wewe limeshindikana, kwake ni jepesi kabisa. Alimpa Sara watoto katika uzee wake, anaweza kukupa watoto katika hali ulionayo. Alimpa Ibrahimu watoto katika uzee wake, anaweza kukupa haja ya moyo wako katika hali ulionayo. Alifanya njia pasipo na njia, anaweza akafanya njia kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye elimu yako, katika jina la Yesu. Yaani kuna vitu mtu anavipitia mpaka anakuwa hata ukimwambia, hata ukimshuhudia, anasema hapana, labda lingekuwa jepesi jepesi. Wewe kuna jepesi kama kumpa mtoto kikongo wa miaka 90. Hivi unaelewa sayansi? Unaelewa sayansi? Yaani kila kitu kimekoma na amesahau kwanza haya mambo. Kibibi Sara mwenyewe anaambiwa akacheka, sasa huo utumishi hapo umepitiliza. Mungu akamwambia umecheka. Sara akasema hapana, sijacheka. Akamwambia kweli umecheka, lakini utashuhudia. Mungu akampa kicheko, aliendelea kucheka, aliendelea kucheka, akabeba mimba, akacheka na wengine, akambeba Isaka, akacheka na wengine. Mungu akupe kicheko 2023. Mungu akupe kicheko 2023 katika jina la Yesu. Alicheka moyoni kwa kuwa yeye ni Mungu. Akamwambia Sara umecheka. Akasema hamna, hamna, akajitetea tetea. Mungu akajua unajitetea tu, lakini umecheka. Kumbe Mungu tangu alipokuwa anasema naye, kule kucheka kwake ilikuwa si kawaida. Aliachilia kicheko moyoni mwake. Maana Sara alilia sana kwa habari ya watoto. Mungu aliachilia kicheko na kile kicheko kiliendelea. Alipobeba mimba, kuna wamama wakacheka, jamani, kweli yuko Mungu, huyu kikongwe amempa mtoto. Wakacheka pamoja na Sara. Alipopagata mtoto katika uzee wake, hata kushika vizuri hajui, kuna watu walikuwa wanacheka na Sara akacheka. Mungu anaweza Pigwa na shetani hata mkesha huu, yaani anasema tu basi, sijui Mungu mwenyewe. Na wengine wale wanaenda mbali zaidi, wanasema hakuna Mungu. Kama Mungu hayupo, kama Mungu yupo yeye haoni. Yaani unakasirika kabisa, yaani Mungu haoni. Mungu, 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 Mungu huoni mimi, huoni mimi. Sisi tulio na Yesu Kristo alishafuta machozi, hatulii tena, tunasema na Yesu. Huu sio wakati wa kulia, ni wakati wa kusema na Yesu, ni wakati wa kupigana, ni wakati wa kupigana. Tumeshalia sana, Yesu akaja akatufuta machozi. Sasa hatulii tena, ni mwendo wa vita, ni mwendo wa mapambano. Shetani atake asitake, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara katika jina la Yesu. Sio wakati wa kulia. Acha walie wapagani kule. Huu sisi sio wakati wa kulia. Biblia inasema nimewapa amri. Unajua amri eh? Amri, nenda kafanye, nenda katawale, nenda kamiliki. Huwa hatubembelezi. Namwambia Lucifer, Mungu ameshanipa kumiliki, utake usitake, ninachukua, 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 ninamiliki katika jina la Yesu. Ukiona wewe unalia, ukiona sisi tunalia, wanasema walokole wanalia, tunalia bubujiko, yani uwepo unashuka, tunashindwa kujizuia, tunajikuta tunaogelea kwenye uwepo, machozi yanatoka yenyewe, machozi yanatoka yenyewe, hatulii mateso. Kwa sababu mtu mzima ukimkuta analia kuna jambo, si ndio? Sasa sisi na utu uzima wetu hatulii mateso, bubujiko linashuka, uwepo unatufunika, tunaogelea kwenye uwepo, ndani ya uwepo tunashindwa kujizuia, tuko mbele ya Baba tunashindwa kujizuia, hatulii kwa sababu ya shetani. Shetani tuna mamlaka juu yake. Mwangalie mwenzako, hebu mgeukie mwenzako, mwambie unajua kama tuna mamlaka dhidi ya shetani, mimi silii kwa ajili ya shetani. Ukiniona nalia ni uwepo wa Mungu umenishukia. Kuhusu shetani nimepewa mamlaka ya kumkanyaga, ya kuchakua, ya kuteka nyara. Ninavyovitaka na vichukua, kama wale wa Misri walivyoachia kwa wana wa Israeli. Mungu akawaambia muende kwa majirani mukateke vitu, mukatake vitu. Na mimi nakuambia kwa jina la Yesu, nenda katake vitu, nenda katake vitu, nenda kateke vitu, nenda kateke vitu, nenda kateke vitu katika jina la Yesu. Sisi tunateka. Sio niingie tena nikilia ujue uwepo. Maana sisi ni viumbe, sisi ni watoto. Tukikutana na Mungu hatuwezi kujizuia, ni bubujiko tu. Ndio nalolia boshaka olisarabosi, nimeogelea kwenye uwepo, lakini kwa habari ya shetani silii. Nilie nimpandishe kichwa mbele ya shetani, silii. Yesu anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kila uwezo wa yule adui. Mimi nina amri dhidi ya wachawi, nina amri dhidi ya majini, nina amri dhidi ya mapepo, nina amri dhidi ya wakuu wa anga, wakuu wa giza. Tuna amri. Wengi hawajui raha nyingine ya kukaa na Mungu. Tuna amri dhidi ya waganga wa kienyeji. Tuna mamlaka. Mmoja nilikutana naye, kumbe mimi sijui kama yeye ni mganga. Bwana asifiwe sana. Ile kukutana kulikuwa na mambo fulani nimeenda kuyafuatilia. Sasa yeye ni kiongozi kwenye lile jamii. Kwa hiyo ikabidi niende, mtoto wa Mungu, nimeenda nimekaa naye kiti hiki. Yeye anijui mimi mchungaji na mimi sijui yeye kama ni mganga. Lakini nilijua hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Nimekaa pale, tumeongea, tumefanya yale niliyoyaendea na yule ndugu aliyenipeleka, tumemaliza. Akasema wageni wangu sasa msiondoke vivi, leta chakula.
Kamuhimiza mama akatuletea chakula. Kama kawaida kikaja mezani, Mungu ananiambia ombea hicho chakula. Nikamshukuru Mungu, nikashusha maombi, nikapiga chote. Tumeondoka pale, si wameshatega vitu vyao, anajua atakijutia hicho chakula. Wewe, tulirudi mara ya pili tukafuatilia vya kufuatilia pale, tumekuta wamerundika michanga, anatapika nani, watoto wake wanatuambia mtumishi, kumbe wewe ni mchungaji, toka jana ulipofika hapa, baada ya kuondoka baba anatapika, anatapika. Nauliza shida ni nini? Wanasema hata tujui. Yeye aliponiona ananiangalia hivi, anarudisha shingo, ananiangalia, anarudisha shingo. Mimi nikaelewa, nimeingia mtoto wa Mungu, majini hayawezi kukaa, wachawi hawawezi kukaa, vitu vyake vimeharibika. Wewe una mamlaka. Unapokaa vizuri na Mungu, ukikutana na waganga wa kienyeji wanaenda kujiuguza miezi 6. Ukikutana na wachawi wanaenda kujiuguza miezi 6. Mungu akupe utisho, Mungu akupe utisho, Mungu akupe utisho, Mungu akupe utisho katika jina la Yesu. Wengi hawajui hii neema, ndio maana wanaona wokovu ni kitu cha kawaida. Wewe si cha kawaida. Wewe kutana na mganga kama ataumwa, isipokuwa wewe ndio utaenda kuugua. Sisi tukikutana na mtu mbaya, hasara ni kwake. Sisi tunaendelea na maisha, yeye atatafuta daktari, yeye atajua atumie dawa gani, yeye ataenda kujiuguza, na wakuu wake watamwambia yule uliokutana naye sio mtu wa kawaida. Walimwambia Ibrahimu, ondoka kwetu, wewe una nguvu. Hawakumwambia nguvu za mwilini, alikuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Walikuwa hawawezi kuroga, walikuwa hawawezi kuwanga. Mungu akupe nguvu 2023, kila utakayekutana naye yule mwenye nia mbaya akajiunguze mara 7. Kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia anasema Ibrahimu alimfukuza, wakamwambia ondoka kwetu. Mimi nilikuwa nasoma pale sielewi, hivi walimfukuza aondoke kwao, ana nguvu kuliko wao, wakati Ibrahimu so rahisi kusema alikuwa na jeshi kubwa. Ibrahimu ni mtumishi wa Mungu, nguvu gani? Nikaanza kuifuatilia ile nguvu, nikagundua la, Ibrahimu alikuwa na nguvu za Mungu, wale majamaa walikuwa na nguvu za shetani. Kwa hiyo ilikuwa Ibrahimu akikutana nao vitu vyao vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nzuri, sio nzuri? Unaonaje mchawi yoyote anatembelea nyumba yako, baada ya kutoka kwenye nyumba yako anaenda kujiuguza miezi 10, alafu anapotoka kule anawaambia wachawi wenzake, msikanyage ile nyumba, ile nyumba ni hatari, ile nyumba haifai, ile nyumba haingiliki. Wanaposhindwa kukanyaga pale, wewe unapona katika jina la Yesu. Hiyo ni nzuri tena inafaa. Wafike mahala wapeane taarifa. Mwenzangu, leo ulitembelea mitaa gani? Nitembelea kwa wale washirika wa kanisa ambao aya ya umejichanganya. Wale huwa hatuendaji. Wewe ulienda kule, ungetuuliza sisi kwa wale huwa hatuendaji. Waambizane. Wewe ungetuuliza sisi huwa hatuendaji kuwaroga wale. Wewe umejichanganyaje? Mimi nilikuwa sijui. Haleluya kanisa. Kuna mshirika wangu mmoja akaniambia, mchungaji, nimepangisha mpangaji, lakini cha ajabu leo ninamuaga naenda kanisani. Akaniuliza unasali kanisa gani? Nikamwambia lile la mabati. Akasema ye umekosea, lile kanisa limenifanya mimi nihame kule. Kwa nini na wewe unaenda kule kule? Kwa nini na wewe unasali kule kule? Ananisimulia. Nikasema akasema oh, kuna watu wamehama. Alafu mbaya zaidi wamehama kanisa, wameenda kuingia nyumbani mwa mshirika, wamekimbia moto, wameukuta moto, wameukuta moto, wameukuta moto, wameukuta moto. Watakapokimbia moto, wakifika kwako wakute moto, wakute moto. Wakienda kwenye kazi yako wakute moto, wakienda kwenye biashara wakute moto, katika jina.
Na mfano wa Mungu unamwita kiti. Maanake mapepo yanawafanya wengine kuwa kigoda, wengine hawakaliki. Kuna mtu anaweza kukalia moto, kuna mtu anaweza kukaa jikoni, yaani jiko linawaka pale, unaweza kuweka wewe. Sasa sisi ni moto, watu wa Shilo ni moto. Mungu akusaidie 2023, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, uwe fire, katika jina la Yesu, uwe moto. Waruke, wajue kabisa kuna mitaa fulani sio ya kuruka. Wacheze, wajue kabisa kuna watu fulani sio wa kuwachezea. Ifike mahala kaa na Mungu vizuri, wajue kabisa na watu weke kwenye, unaona kama jambazi sugu huwa linawekwa kila kituo cha polisi. Ukiingia tu anasema ukilipata hili zawadi 50,000 tunakupa zawadi. Ni jambazi sugu. Sasa sisi sio jambazi sugu. Sisi ukiingia kwenye yale magwiji wakikutana tu wanasema unamwona huyu, ukifanikiwa kutuletea huyu tunakupandisha cheo. Anajitoa pale, anasema yule yule namuweza, kwa sababu anakuona si dhaifu dhaifu. Na kwa kweli Mungu ametufanya wepesi. Yaani ukituona huwezi kutuzania, lakini aliye ndani yetu yeye ana nguvu, yeye ana nguvu, yeye ana nguvu kuliko wa dunia hii, kuliko mashetani, kuliko majini, kuliko mapepo. Ukituona ni watu wepesi kabisa. Yaani ukituangalia ni watu wepesi, wepesi kabisa. Jaribu kama hujaenda kujiuguza, ni wepesi. Mungu Bwana anasema alivikataa vyenye hekima akatembea na vinyonge. Na sisi tunaonekana mitaani wanyonge, lakini katika ulimwengu wa roho habari zetu wanazo, habari zetu wanazo, habari zetu wanazo, habari zetu wanazo. Kila utakapoenda wanakuambia huyu hashikiki, hawezekaniki katika ulimwengu wa roho. Yesu alikuwa ni mnyenyekevu sana. Hata wale waliokuwa wanampiga wanasema mtumishi mnyenyekevu. Yaani wanaona wa kawaida, wanafanya wanavyotaka, wanabana vitambaa, wanaambia tabiri, nani amekupiga? Yaani mwepesi. Alipofika Kalvari akasema sasa imekwisha. Ardhi ikaanza kutetemeka, ardhi ikaanza kutetemeka, ardhi ikaanza kutetemeka, jua likazima, dunia yote ikawa giza. Mwanaume akashuka kuzimu, akamwambia shetani, umetesa watu wangu vya kutosha, nimekufuata huku huku, leta funguo, leta funguo, leta funguo. Akainuka nao juu, akasema, akatangaza, ninao ufunguo wa kuzimu na mauti, wa uzima na mauti. Yule Yesu aliyetangaza anakaa ndani yako, anakaa ndani yako, anakaa ndani yako, anakaa ndani yako. Yeye atakusaidia, yeye atakuwezesha, yeye atakushindia katika jina la Yesu. Walikuwa wajui mpaka wanampandisha msalabani, hawajui. Lakini kitendo cha kusema nimemaliza kazi, ardhi ikaanza kuonyesha. Haleluya kanisa. Ardhi ikaanza kuwatambulisha, huyu anayekata roho si wa kawaida. Sisi wenyewe tunatetemeka. Biblia inasema likatokea tetemeko kuu la nchi, ardhi ikaanza kutetemeka, jua nalo likasema hatuwezi kuendelea kuangaza, aliyekuwa anatufanya tuangaze hayupo, likafunga nuru zake. Kuzimu kukataharuki, kukashangaa, huyu mtu alionekana dhaifu, kumbe ndio muumba wa vitu vyote. Na kuambia ukweli, Yesu anasema ninakaa katikati yenu, ninakaa ndani yako. Hata usiku wa leo Yesu anakaa ndani yako. Usiwaogope, usiwaogope. Aliye ndani yako ana nguvu kuliko majini, ana nguvu kuliko uganga, ana nguvu kuliko nguvu za giza.
Umekaa kidhaifu dhaifu, ungejua maana ni halisi. Bwana asifiwe sana. Siku moja wamejichanganya, nimehamia tu huko, hawanijui. Bwana asifiwe sana. Maana wanatumika narudi mbali, kwa hiyo nimehamia tu, sijui waligundua, sijui wanajuaje, wanajuaga kitu gani. Nikaja kwenye mkesha hapa, karibu tunaingia kwenye maombi. Kaja kwenye mkesha hapa, ongoza mkesha, tumemaliza saa 9. Chukua kabiblia kangu narudi. Eti cha ajabu nimekuta nyumba nzima niliyopanga yamezunguka mapaka. Sijapata kuona mimi mapaka kama yale mpaka leo. Yaani paka wamejipanga chini, wengine kwenye sebule, wengine mpaka eti humu wamejiingiza humu wamekaa. Nikasema ni paka, ni mkutano wa kijiji. Mungu akanipa hekima, akaniambia ingia kimya kimya, kaweke kwanza silaha zako hizi, kaniombe kama Daudi. Nikaingia kama siyaoni, yani mpaka mlangoni alivyokosa heshima, mengine amekaa huku. Nasema haya, mimi mnyenyekevu. Kaingia ndani, kaweka Biblia yangu, nikamwambia Mungu, wewe vita si yangu, vita ni ya kwako. Sasa mimi naanza na hawa mlangoni, mimi sijui ni paka, kama ni paka utanisamehe, lakini kama ndo wamekuja kunijaribu, wanakujaribu wewe, naomba nipeleke. Nikachukua lifimbo la mfagio lile, chomoa mfagio, nikatoka tena kama mnyonge. Wamejisahau, wanajua wewe anatuogopa. Nikawaangalia walivyokaa, piga wale nyoka, piga wale wa juu, tandika, tandika. Walikimbizana, ni msururu, nakwambia ni msururu wa paka. Nikasema kama ni paka naenda kulala, lakini kama ni watu watarudi kwa hasira, si wa, yani wao wamenitegea pale ili niwachokoze wapate sababu ya kunimaliza. Ndio alivyo mchawi, anaanza kusudi, yani anakutegea kitu kusudi ili mpige, aseme nilikuwa natafuta sababu kwake. Sasa walitafuta sababu pasipotafutika, wakaenda, nikaenda najinyoosha tu kitandani hao. Sasa kwenye ulimwengu wa roho wamejipanga msururu. Wewe, nimetoka kwenye mkesha, nimejaa nguvu za kiroho. Walikuja kwa njia moja, niliona wanapigwa kwenye ulimwengu wa roho, wengine wanaenda hivi, wengine wanapotelea huku, wengine wanapotelea huku. Mpaka leo sijawahi kuona tena mkutano wa mapaka ukifanyika pale. Yesu ni safi, sio safi? Nisingekuwa na Yesu wangeshizika. Mwambie mwenzako, mimi bila Yesu nisingekuwepo. Mwambie tena, mimi bila Yesu nisingekuwepo. Jeuri yangu ni Yesu Kristo, mwamba wangu ni Yesu Kristo. Sitamwacha, sitamwacha hata leo. Naanza naye mwaka, nitamaliza naye mwaka, namaliza naye mwaka na kuanza naye mwaka, na nitamaliza naye mpaka ukamilifu wa dahari, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Hapo hapo ulipo, simama kwa miguu yako. Tukisema tukunje viti, muda wa kuomba utapungua. Hapo.